Naam, habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo na unapotufuatilia, ni maonesho ya 49 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba, na maonesho haya yamefunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na maonesho haya basi tuko hapa kukuonesha kile ambacho kinajiri katika mabanda mbalimbali, hususan katika banda la Wizara ya Fedha. Nini hasa wameleta katika mwaka huu, lakini pia mpaka sasa ni watu wangapi wametembelea na watu wote wanaotembelea nini hasa wanauliza. Zipo fursa mbalimbali ambazo zipo katika banda hili. Twende moja kwa moja ukawasikie baadhi ya wataalamu waliopo ndani ya Wizara ya Fedha pamoja na taasisi zake wakizungumzia namna ambavyo wananchi wameitikia wito, lakini pia na kuendelea kuwasihi wananchi kwa sababu siku za maonesho ni mpaka tarehe 13 ya mwezi huu wa saba. Twende ukajionee. Na mtazamaji wetu, kubwa zaidi ni kuletea taarifa ambazo zipo humo ndani, lakini pia wewe ukija utapata taarifa nyingi zaidi. Na sasa tupo katika banda la Mamlaka ya Masoko ya Mitaji ya Dhamana, ni CMSA. Kubwa zaidi nini hasa wanafanya na majukumu yao ya kimsingi zaidi. Sasa hapa utakutana na Bi Stella Anastasia, ni afisa uhusiano wa elimu kwa umma. Yeye ndiye atatuambia majukumu yao, lakini pia wananchi wa kawaida ni kwa namna gani anaweza kuwa sehemu ya hiki ambacho wanachofanya. Karibu sana. Mtu akisikia CMSA majukumu yake ya kimsingi hasa zaidi ni yapi?
Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Fedha ambayo inasimamia masoko ya mitaji, na kwa tafsiri ya fupi, masoko ya mitaji ni sehemu ya mfumo wa kifedha ambao unawezesha upatikanaji wa mitaji endelevu kwa ajili ya kusimamia project mbalimbali kwa upande wa serikali, lakini kwa upande wa project binafsi pia ambazo zinaendelea hapa nchini. Na CMSA imeanzishwa na sheria ya masoko ya mitaji na dhamana na ikapewa majukumu mbalimbali ikiwemo kuanzisha, kusimamia na kuendeleza masoko ya mitaji, lakini vilevile tuna jukumu la kumlinda mwekezaji, wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza katika bidhaa zinazopatikana kwenye masoko ya mitaji ikiwemo mfumo wa uwekezaji wa pamoja, uwekezaji kwenye hisa, pia uwekezaji kwenye hati fungani za serikali pamoja na hati fungani za kampuni. Katika utendaji kazi wake, mamlaka inashirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya masoko ya mitaji ikiwemo mawakala, ambao mawakala hawa inaweza ikawa ni taasisi au kampuni binafsi ambazo zimepatiwa leseni na CMSA kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali katika masoko yetu. Na kwa ujumla tuna leseni za aina sita ambazo mamlaka inazitoa kwa kampuni pamoja na taasisi, ikiwemo leseni ya meneja mfuko, kwa mfano taasisi kama ya UTT, Watumishi Housing Investment pamoja na wengineo wana leseni hiyo ya meneja mfuko, ambayo hii inawezesha wao kufanya kazi katika eneo la uwekezaji wa pamoja, kwa maana kwamba wanakusanya pesa kutoka kwa wananchi mbalimbali na kwenda kuwekeza kwa niaba ya wananchi katika bidhaa zetu mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye masoko ya mitaji pamoja na masoko ya fedha. Lakini pia kuna leseni ya uwakala wa soko, na mpaka sasa tayari tuna mawakala takriban 21 ambao wanafanya kazi ya kutoa ushauri kwa wananchi ambao wanapenda kuwekeza katika bidhaa mbalimbali, katika kuwekeza kwenye kampuni mbalimbali ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa. Lakini vile vile wanatoa ushauri kwenye uwekezaji upande wa hati fungani za serikali pamoja na hati fungani za taasisi na kampuni za binafsi. Pia tunatoa leseni ya ushauri wa uwekezaji na tunatoa leseni pia ya mtunza dhamana. Kwa hiyo leseni hizi zote kwa pamoja zinatupa idadi ya wataalamu ambao wataalamu hawa sasa wanafanya kazi ya kutoa maelekezo ya kitaalamu kwa wananchi wetu ili waweze kufanya uwekezaji wakiwa na taarifa zilizokuwa sahihi na hatimaye kukuza mitaji yao na kulinda uchumi wao kwa ujumla.
Unawaambia nini wananchi ambao hawajapata wasaa wa kufika katika mabanda haya ya maonesho hasa ambayo yako chini ya Wizara ya Fedha ikiwemo CMSA?
Nachopenda kuambia wananchi ambao hawajafika katika banda la Wizara ya Fedha na kupita katika banda letu la CMSA, mimi nawashauri wasikose kupita kwa sababu maonyesho haya yapo mpaka tarehe 13 siku ya Jumapili ijayo ndo yanafungwa rasmi. Kwa hiyo muda bado upo, wafike katika banda la Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, kwa sababu hapa, ndugu mtangazaji, tumeleta wadau wetu wote, wataalamu wetu wote wa soko. Kwa hiyo huduma zote ambazo mwekezaji angeipata kama angekuja ofisini, huduma ile ataipata akiwa hapa hapa Sabasaba, kwa maana kwamba atakutana na mawakala wa soko, atakutana na mameneja mifuko, atakutana na wataalamu kutoka kwenye soko lenyewe. Kwa hiyo huduma yote kwa ujumla wake ya upande wa masoko ya mitaji inapatikana hapa Sabasaba. Kwa hiyo nawakaribisha sana wasikose kufika kwenye banda letu.
Shukrani sana.
Asante.
Na mkononi mwangu hapa nina kipeperushi ambacho kimeandikwa Baraza la Masoko ya Mitaji CMT nchini Tanzania, mdau wako katika soko la kifedha na la uhakika na linalostawi. Mtazamaji wetu, hawa ni miongoni mwa taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Fedha. Majukumu yao hasa kimsingi ni yapi? Moja kwa moja mtaalamu hapa ndugu Ademson Emmanuel ambaye huyu ni afisa sheria na utafiti atatupitisha katika hatua moja mpaka nyingine na ni kwa namna gani anafanya majukumu yao ya kila siku.
Baraza la Masoko ya Mitaji ni taasisi huru ya haki madai nchini Tanzania, ni mwamuzi rafiki wa soko. Baraza hili limeundwa chini ya sheria ya masoko ya mitaji na dhamana kupokea malalamiko ambayo yanatokea kwenye masoko ya mitaji, ambapo kuna soko la hisa la Dar es Salaam na kuna soko la bidhaa Tanzania.
Ina maana malalamiko baina ya nani na nani?
Malalamiko baina ya wakala na mwekezaji, malalamiko baina ya dalali na ithibiti, malalamiko baina ya washauri wa uwekezaji na wawekezaji na watu wote ambao wanajihusisha na masoko ya mitaji.
Naam. Mara baada ya baraza kupokea malalamiko, nini hasa baraza linafanya?
Baraza likipokea malalamiko linamsikiliza yule ambaye ameleta malalamiko, alafu linamtafuta yule ambaye analalamika. Baraza lina wajumbe watano, mwenyekiti ambaye anateuliwa na rais na wajumbe wanne ambao wanateuliwa na waziri wa fedha, ambapo hao wajumbe wanne watatu ni wataalamu wa fedha na mmoja ni mwanasheria. Watasikiliza hilo shauri na watatoa maamuzi yao ndani ya siku 45.
Mchakato wote huu unakuwa unalenga nini hasa?
Unalenga usawa na uwazi kwenye masoko ya mitaji.
Kwa namna gani?
Mtu akiwekeza, sisi tunalinda haki yake zaidi, ili awe na imani, ili nikiweka pesa zangu kwenye hichi kitu zitakuwa salama, hakutotokea mambo ambayo hayaeleweki, ili pesa zake zimepotea, mara yule amepotea, ili awe na amani kuingia kwenye masoko ya mitaji, kuwekeza na kuendelea hivyo hivyo.
Tukiwa bado katika maonesho haya ya 49 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba, tunatarajia maonesho yatafungwa tarehe 13, bado kuna muda hapa. Neno lako ni lipi kwa wananchi katika swala zima la kuja kupata elimu na uelewa kuhusiana na kile CMT mnafanya hapa Sabasaba?
Nakaribisha Watanzania wote na wale pia ambao sio Watanzania lakini wako nchini sasa hivi kuja kwenye maonesho ya 49 ya Sabasaba ili wapate elimu kuhusu kazi za Baraza la Masoko ya Mitaji, wapate elimu kuhusu Mamlaka ya Masoko ya Mitaji ili waweze kupata uelewa wa vitu ambavyo vinafanikiwa kwenye haya masoko.
Hayo uliyoyasikia ni machache kati ya mengi ambayo wewe mwananchi inakupasa kuja katika viwanja hivi vya maonesho 49 vya Sabasaba ili kupata taarifa mbalimbali pamoja na fursa ambazo zipo, lakini sio fursa pekee, vipo vitu vingi pia vya kivutio ambavyo unaweza kufika hapa ukapata elimu, ukaburudika, lakini pia na hata siku yako kwenda vizuri. Sina la ziada, mimi ni Richard Steven kwa niaba ya timu nzima ya Ndalini Media, popote tunakufikia, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.